Fahamu fika kuwa zilikuwa ni tamaa tu, hayakuwa mapenzi, na iwapo yalikuwa mapenzi, basi yalikuwa ni mapenzi ya kifaurongo. Mimi siamini katika mapenzi ya aina hiyo. Sikufunzwa hivyo na maskini hayati babu yangu. Babu yangu aliniambia kuwa wengi walio katika mahusiano wapo katika mapenzi. Sikuyaamini maneno yake mpaka leo. Maumivu kumbe ndio fimbo wa kuamsha mkufu wa mapenzi. Ni sawa, umeiba furaha yangu na kwenda nayo. Sina nguvu za kukufuata ni kunyang'anya, ila ningependa ujue jambo moja. Mimi ndimi furaha ya mama yangu, mimi ndimi nguzo ya baba yangu, mimi ndimi tegemeo la ndugu zangu, mimi ndimi kielelezo cha vijana na watoto wa kijiji chetu. Ukoo mzima unanitegemea na kuniangalia ili siku moja nije kuwakilisha jina lao la ukoo kote duniani. Maabadini nategemewa kutokana na imani yangu pevu kwa Mwenyezi Mungu. Serikali yangu inanitegemea ili nilipe ushuru kuendeleza taifa hili. Nategemewa aisee. Najua kwako sina maana, sina msaada, si lolote, si chochote. Na ndio maana unacheza tu na akili zangu. Unaubinyua binyua moyo wangu unavyotaka. Unacheza na akili zangu jinsi mtoto hucheza na mdoli wake. Unafanya niyakumbuke maneno ya mamangu. Aliwahi kuniambia kuwa majeraha mengi ya maisha husababishwa na watu tuliowahi kuwapa mioyo yetu. Akaishia pale. Na kuombea mema, na kuombea kila la heri. Umpate mzuri maridhia wa moyo wako, mjanja wa mapenzi, sio jinga na pumbavu kama mimi. Kila la heri mpenzi.